Dozen Selection.
Okay, leo namleta Nchama the Best kwenye Dozen Selection. Mimi mchizi kichizi. Nchama ni aje?
Kama kaa so.
Kama kaa.
Full kabisa. Yeah.
Okay, mambo vipi?
Safi, fresh.
Fresh. Interview yako ngapi kufanya?
Kwenda redioni nimeendaenda na Nchama kidogo.
Okay.
Yeah.
Sawa, hujawahi kwenda peke yako.
Hapana, sijawahi kwenda peke yangu.
Okay. Sawa, anaitwa Tika pia leo kwenye Dozen Selection tuko nao hapa napiga nao story. Temi hapa Nchama na ngoma yake mpya inaitwa Alikufa kwa Rhymes, au sio?
Yeah, alikufa kwa rhymes, yeah.
Mzee, hongera kwanza.
Asante sana.
Adimu sana.
Da, kweli yeah.
Mara yangu ya mwisho kufanya interview na wewe niko zangu mkoa kabisa, ni kwenye redio.
Da, okay.
Nafikiri nitakukumbusha baadaye uweze kukumbuka vizuri kabisa.
Da, sawa sawa.
Kwanza break ambayo ulijipatia mzee wangu kwenye muziki.
Yeah.
Niambie imekusaidia nini kwanza?
Kitu kikubwa ambacho imenisaidia ni nimekaa nje nikausoma mziki unataka nini. Najua siku zote wanakuambia ukiwa ndani ya msitu huwezi ukaona msitu, ukiwa nje ya msitu unaona msitu wenyewe ulivyo.
Okay.
Kwa hiyo nimekuja kusoma kwamba nikaangalia madhaifu ya ngoma zangu za zamani zilizokuwa naziachia, na kipindi niko kimya, kwa hiyo nilikuwa napata muda wa kujifunza, najifunza kupitia ngoma zangu za zamani na watu wengine ambao wanaachia ngoma, na napata pia muda wa kusikiliza wasanii wengine ambao hawajatoka wa nje na waliotoka. Kwa hiyo nikakaa chini nikahakikisha inabidi nirudi na kitu tofauti na vitu ambavyo na sio vile ambavyo watu walivyokuwa wananizoea.
Okay.
Yeah.
So, bana Nchama the Best ni omboi kabisa, yani niko naye hapa.
Yeah.
Na tukizungumzia kimwanza mwanza sasa hivi kama kumekuwa na uchache wa kupata marapa wapya.
Yeah. Yeah, sure.
Unahisi kwa nini? Kwa sababu najua wewe ni mtu ambaye umekaa sana Mwanza. Hapo katikati ulirudi sana Mwanza.
Yeah, najua Mwanza zamani kulikuwa kuna events nyingi zinatokea, lakini kwa sasa hivi hakuna. Kwa kuna competition mbalimbali. Mfano nakumbuka kwa kuna mashindano kama State Music Freestyle Competition, sijui SUA wanakuja kule, yani mara huyu radio hii imeanzisha mashindano ya freestyle, lakini kwa sasa hicho kitu hakipo.
Okay.
Kwa hiyo na wasanii wengi wamekuwa ni waoga wa kuthubutu pia Mwanza.
Okay.
Nimeliona hilo kabisa. Sijui ni kwa nini inakuwa hivyo, kwa sababu nakumbuka kwa ukimya wangu nilikuwa napenda sana kwenda studio kurekodi. Lakini unaweza kuingia studio saa 4 asubuhi ukatoka hata saa 2 usiku, sione msanii akaja kuingia kufanya kazi.
Okay.
Kwa wakati zamani ulikuwa mnakuta mko wengi, yani foleni, anatoka huyu anaingia huyu, yani hadi producer anachoka. Yani maproducer wengine wenyewe wanasema sijui kwa nini wasanii wa Mwanza wamekuwa wachache. Kwa hiyo hiyo sijui inasababishwa na nini mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna namna yoyote wewe umewaza kuja kufanya ufafanuzi yani kwamba nijue marapa tunawapata vipi ama huo ni nakuonea sana ili swali kukuuliza.
Yeah, kwa sasa hivi kwanza najitafuta na mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi naamini Mwenyezi Mungu akinijalia nikafika kwenye stage ambayo naitaka, lazima tu wao wataonekana, kwa sababu Mwanza ni kati ya mji ambao unatoa marapa wakali sana.
Okay.
Ukiona mtu katoka Mwanza kweli ni kipaji. So rappers tu, hata wasanii wanaoimba wanaotokea Mwanza wana skills kubwa sana ambazo tunakosa katika mikoa mingine.
Okay. Okay.
Yeah.
Hata watangazaji wa noma tunatoka huko sisi.
Yeah, sure. Yeah.
Okay. Sasa tukiacha kwenye rap pia umeweza kumtoa, naona Tika tumemfahamu kupitia wewe.
Yeah.
Tika ulimwamini vipi jamaa kwamba anaweza akakupeleka sehemu fulani? Kwa sababu najua wasanii ambao wanaanza muziki wengi huwa wanawaza kwamba mimi nataka nipate superstar yote ndio anishike mkono. Yaani mkubwa sana ambaye ameanza muda mrefu na ana jina kubwa. Wewe ukamchagua Nchama the Best. Na ilikuwaje?
Actually ni Nchama ndo alinichagua mimi.
Okay.
Yeah, alinikuta tu studio pale nimepumzika. Akaniomba, naomba niupige hii chorus kama Madam Jide.
Okay.
Lakini for me nikamwambia ngoja tu nipige kimimi, nipige jinsi ninavyojua. Kwa hiyo nikapiga, nikaona vitu vimewaka, akaipenda.
Okay.
Ndo kama hivi tukashoot video, video imetoka.
Okay. So. Okay, kwa nisema kwamba ulikataa kufanya kama Lady Jaydee. Unataka kufanya kama Tika.
Yeah.
Okay. Kwamba huwezi kupita kwenye mistari ya Madam Jide ama.
Hapana, nimeona kama vile kuimodify kidogo iwe kama something unique. Itakuwa nzuri zaidi.
Okay. Sasa hivi video kafanya nani?
Na video kafanya iDrox.
Noma sana.
Yeah.
Katisha sana.
Yeah. Pia yeah, production Megatown Records pale.
Production pia?
Yeah, J Monster ndo kasimamia pamoja na Joe Keys.
Okay.
Producer wawili wamefanya ngoma. Pia tukisema kwamba aliniambia afanye kieyeye, sio kama Madam Jide. Nakumbuka marehemu Bosi Ruge, kipindi tumekuwa Masupanyota, wale waimbaji alikuwa anawapa covers za kufanya.
Okay. Noma.
Kwa wengine wakifanya kama mfano imba hii ngoma Barnaba, akiimba kama hivi wanaambiwa hapana, yani inatakiwa cover. Unajua maana cover, kama anatoa elimu.
Cover.
Yani isiwe ngoma sasa. Yani ukiimba kama Barnaba ni Barnaba. Cover inabidi uoneshe sasa, uongeze sasa Barnaba kitu gani alipelea.
Okay.
Kwa hiyo ndio alichokifanya mwanadada.
Okay.
Yeah.
Kuna nyakati ambazo tulikuwa tunapitia ni kwamba ukichukua sample ya ngoma nyingine kipindi cha nyuma unaonekana umeiga, hauna ubunifu kabisa.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi imekata hiyo kitu, mtu ukitoa kitu labda inakuwa ni pressure ya msanii mwenyewe kwamba aliomba, zinakuwa kwamba umeomba kweli ama imekuwaje?
Yeah. Yeah. Yeah.
So mimi natamani kujua kwa FA ilikuwaje, maana pia tuliona comment yake pia.
Yeah.
Nikajua basi kuna mawasiliano. Ilikuwa na mawasiliano yote kwamba mpaka umechukua wazo la ngoma yake pia.
Hapana, Mheshimiwa Naibu Waziri sikumcheka kabisa.
Okay.
Lakini kitu ni ngoma ambayo nilikuwa naipenda sana toka nakuwa.
Okay.
Yani ni ngoma ambayo ilikuwa inaingia kwenye ma top 20, ma top 10 huko redio mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa nikionaga ikishuka na wenyewe inanitouch. Alafu ni ngoma ambayo nilikuwa napenda sana kuisikia.
Okay.
Nakumbuka kuna TV fulani ambayo ilikuwa ni ya zamani. Kwa hiyo ilikuwa inapigwa sana hiyo ngoma. Au zile movie za zamani ukinunua zile trailer ngoma unakutana na hiyo alikufa kwa ngoma.
Yes.
Kwa hiyo ni ngoma ambayo ilikaa sana kwenye akili yangu. Kwa hiyo hadi kuja kuna nini kuamua kusample hicho kitu na kukifanya ngoma, yani kutoa ngoma yangu Alikufa kwa Rhymes. Nilisikiliza nikairudia tena kusikiza mara pili. Huyu alizungumzia nini nini akagusia hivi. Na mimi nikija kuzungumzia sasa hizi au rappers ambao wamekufa kwa rhymes, naweza nikafanya hiki na hiki na hiki kwa katika style tofauti.
Okay. Okay.
Yeah.
So kuanza kumpata mheshimiwa mwenyewe kwenye ngoma au madam mwenyewe, Jidi mwenyewe.
Yeah. Mimi nilikuwa namwazia sana Madam Jide.
Okay.
Lakini J Monster akaniambia kitu kimoja kwamba producer wa ngoma akaniambia tutachukua time sana kumpata madam, sababu madam yuko busy sana. Najua hao ni wasanii ambao sasa hivi ni watu wazima, wana vitu vingi sana wanafanya. Kwa akaniambia kuna dada yuko reception hapo, mguse, yaani ukimpa tu nani unachokitaka anakiua.
Okay.
Akawatika sasa. Kwa tika nikamsikia na nini, nikamwambia kitu ninachokihitaji. Akasema akanipigia, nikasema wow, isa hichi kitu chenyewe mbona tunaweza tukakiua. Kwa hiyo akaua na dude ndio hiyo, tunashukuru Mungu watu wamelipokea vizuri.
Okay, Tika, naamini sasa hivi inabidi yani muda ambao inabidi uachie kazi zako. Sasa kama ushawahi kuachia kipindi cha nyuma.
Hapana, ndo kwanza nataka nianze.
Ndio huu muda wenyewe sasa tunataka tupate kazi zako ama tusimuingilie majukumu yake.
Asuni anaachia na ngoma kali sana zinakuja kwa kweli.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Unajisikiaje sasa hivi hip hop imechukua nafasi kubwa sana kuzidi amapiano?
Yeah, ni kitu kizuri sana. Hata nashukuru sana challenge ya Khaligraph imekuja kuua huu muziki wa mapiano.
Okay.
Lakini sidhani kama utakufa kwa sababu kuna wasanii wengine inabidi wafanye tu wa mapiano.
Uje iwazia nini amapiano ipe kidogo nafasi.
Mimi nishaandika muziki wa mapiano na msanii anayefanya vizuri wa mapiano. Nadhani soon atautoa.
Okay.
Lakini pia na ngoma ya mapiano, lakini sifikiri kuitoa.
Okay.
Ni kitu mimi nafanya, mimi hata singeli mimi naweza nikanani, mimi niko full package. Lakini amapiano ni mziki mzuri kwa wanaofanya, na sisi hip hop ni mziki mzuri tunaofanya. Kwa sababu tukisema tupige vita mapiano, chukulie msanii kama Chino Wanaman.
Okay.
Amapiano ndio inamfanya anafanya vizuri, familia yake inakula. Unajua nje ya usanii na kuleteana kwamba tusifanye hiki na hiki, tuna familia zetu zinatutegemea kutokana na vipaji vyetu.
Okay.
Kwa hiyo inabidi maisha mengine yaendelee. Wewe fanya unachokiweza na uyafanya unachokiweza, kila mbuzi atakula urefu wa kambale.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna nyakati nilikuwa nafikiriaga hichi kitu. Sasa hivi kwenye muziki mtu akiwa na pesa ndefu anaweza akafanya muziki na hana kipaji na akafika mbali.
Yeah. Akafika mbali, yeah.
Unaona, ndio hicho ambacho nikisikia kwenye Alikufa kwa Rhymes napata kuna vitu ambavyo watu wameguswa huko ndani.
Right, yeah.
Kuna watu ni kwamba wana pesa tu ila tag ambayo inatokea hapa katikati ndo yani hawana lolote yani.
Afikija kuangalia wasanii ambao wanatumia pesa kufanya muziki, hata shows waga wapati.
Okay. Kweli eh?
Ushafikiria, ushazingatia hicho kitu? Yaani uje kumsikia anafanya show popote, ila anazidi kupata pesa.
Sure.
Au wengine wanafanya hivyo, kivuli wanafanya muziki lakini kuna biashara zingine zinaendelea.
Okay. Okay.
Unajua muziki hautakupa show tu. Unajua ukiwa msanii una title kubwa, unaweza kupata hizi nani, hizi ambassador katika kampuni mbalimbali.
Okay.
Hizo pia zinawalipa. Kwa hiyo ni kivuli, mtu akishajulikana atapata hii, hii na hii na hii, lakini shows hapana.
Okay.
Kwa hiyo kama mtu una talent, mtu aliyekuita kwenye show yake anaamini wewe uko full package. Ndio maana watu ambao wako full package wanapata shows.
Okay. Okay.
Yeah.
Wewe unaamini vipi?
Nini?
Ungekuwa na pesa sasa hivi, ungekuwa ushakuwa bonge la star mkubwa sana.
Ndiyo, ni kweli.
Pesa ndo kila kitu by the way.
Pesa ndo kila kitu na sisi, lakini sio kila kitu ni pesa.
Okay.
Vitu.
Okay, kuna namna fulani ambavyo muziki wetu sasa hivi wa hip hop unakuwa.
Yeah.
Kuna wakati watu walikuwa wanalalamika kwamba mpaka ifike time ya kudisiana, tudisiane hapa katikati ndio tuonekane.
Ndio tunania. Yeah.
Wewe unazichukuliaje hizo?
This track sio bongo tu, hata nje zipo. Kama unakumbuka Nas Shamdis, Jay-Z na ikachangamsha sana.
Okay.
Tupac and B.I.G vile vile walikuwa na compete kwa beef. Vile vile kuna ngoma moja inaitwa Control, yuko Kendrick Lamar, Big Sean na nani? Wako wawili kitu kama hicho. Yaani Kendrick Lamar kashirikishwa na bado akamdiss Big Sean.
Akamdiss mwanaume ndani.
Yale aliyemshirikisha. Kwa hiyo inachangamsha. Ni kawaida Lakini tusitegemee tu diss track ndo tuzisikilize.
Okay.
Cause mtaani kuna watu wengi wanahitaji kusikia. Kuna vitu vya mtaani inabidi watu wanabidi wavisikie ambavyo hawapati nafasi kusikia. Kuna watu wanapotea kwa madawa ya kulevya.
Okay.
Kuna watu wanapotezwa na hizi mitandao za kijamii. Yaani kuna mtoto kule anaishi chini ya $1 lakini anatamani kuishi kama Wema Sepetu. Anajikuta binti anatoa utu wake ili akiamini ataishi kama nani? Kama Wema. Kumbe kitu hicho hapana. Akifuata procedures kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sio lazima diss track tu ndo kila kitu.
Okay.
Yeah.
So sisi ambao tuko hapa na ni generation moja tuseme hivyo kwenye industry nzima mpaka anayeshuti pale Pidigwa.
Yeah. Yeah.
Sisi generation yetu tunasema kwamba ni moja ya generation ambayo ni rahisi sana kukata tamaa.
Yeah, sure.
Yaani kuna kidogo tu limerudi nyuma tena.
Yeah.
Wewe ulipata msiba wa mama yako na ndio maana tukuona ni ukasua kwenye muziki.
Yeah. Yeah, sure.
Naweza nikasema kwamba ulikata tamaa kufanya muziki.
Hapana, sikukata tamaa kufanya muziki, ndio maana kipindi niko kimya ilikuwa yani ndani ya wiki lazima niende studio.
Okay.
Lakini nilipata majukumu makubwa ambayo sikuweza kuya endo yote kwa pamoja.
Okay.
Kwa sababu muziki unahitaji utulivu. Muziki unahitaji akili yako isifikirie vitu vingine ambavyo vitakuvuruga kwa wakati huo ili kuhakikisha unatengeneza ngoma kali.
Okay.
Lakini ningesema ningeendelea kuforce nifanye kwamba ngoja nifanye tu muziki huku kuna vitu vinanichanganya. Lazima tu ningeweza kutoa maboko, yani ngoma mbaya ambayo ingeshusha career yangu. Kwa hiyo ndio maana ikabidi nijipe break, ni sababu matatizo yale yalikuwa yanasovika na yanaisha, afu then nitarudi nitafanya kitu kizuri. Kwa hiyo nimefanya hivyo, sasa hivi nimesettle, kila kitu kiko sawa.
Okay. Umepata vitu vingi sana.
Yeah.
Hauhofii ile kwamba nafasi yangu sasa haipo tena?
Pindi niko kimya sikuonaga nafasi yangu mtu yote aliyechukua.
Acha bana.
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu.
Inawezekana kuna madogo amekuja hapo watu noma siku hizi.
Sijaona rap. Na ndio maana nimetoa ngoma imepokelewa.
Watu siku hizi wanavaa macheni noma. Nchama wewe cheni. Yaani
Mimi nipo hapa.
sawa, wa hip hop wanavaa hizo chain pia.
Ya wanafanya hivyo, wanavaa vyeni nini? Akitoa ngoma ni kelele tu. Yaani kwamba cheni kali sijui nini, sasa cheni kali, kila mtu ananunua cheni tu. Yaani kila mtu anaweza kanunua cheni. So baya tofauti na cheni na kuvaa nini nini nini, kitu gani kingine unacho?
Sasa hapo kwenye cheni kali hapo kama kuna sauti ya msanii fulani umeichukua hapo.
Hapana.
Sasa utakuwa umeiona.
Hapana, lakini ndio hivyo watu wanasifia tu vyeni sasa hivi.
Okay.
Na pisi zao nazifanyeje sijui napeleka moto sijui nini, lakini ukimwambia sasa tutengeneze muziki sasa, watu wanataka kutusikia sisi tunamaanisha nini, hawawezi wakafanya hivyo.
Okay.
Lakini nimekaa kimya pia, kuna msanii ambaye nilikuwa namsikiliza, Rapture alikuja.
Noma.
Alifanya vizuri. Yaani hata sasa hivi mimi namsikiliza Rapture. Ni msanii mzuri, ananivutia kwanza kitu anachokifanya.
Okay.
Lakini nimekuja kwenye industry tena sijamkuta kwenye hiyo nafasi ambayo nilikuwa nafikiria nitamkuta. Sijui ni kwa nini.
Okay.
So naona watu wanasupport vitu ambavyo vinakuwa haviko serious. Vitu serious au visupport.
Okay.
Yeah.
Okay, kwamba hapati support ya kutosha ambayo ulikuwa unaiwazia.
Ambao ana deserve kuwa pale. Kama ameachia album yake kali sana hiyo.
Noma.
Lakini naona kama hawaizingatii.
Sasa hapo tulalamikie kina nani? Media ama ni nani?
Sijajua, ndio maana nakwambia kuna watu wana mitaji ya kuendesha vipaji vyao, lakini kuna watu wana vipaji hawana mitaji ya kuendesha vipaji vyao. Hicho ndio inakuwa changamoto.
Okay.
Najua kila kitu ni investment. Yaani nakumbuka na Babu Tale ashasema nani, Mkubwa Fella ashasema hakuna msanii mbovu.
Okay.
Yaani msanii yoyote, yani mfano mimi ukisikia mfano ile ngoma nani huyu jamaa aliimba analia tu ile. Yeah. Mara hadi Snoop Dogg akaipost.
Yeah, anaitwa Steve si nani yule comedian fulani hivi.
Yani yeye ilipata promotion. Yani kila kitu kikifanywa promotion lazima kitaenda, na promotion ni pesa.
Okay. Okay. Tika, narudi kwako. Wasanii wa kike ni wachache sana.
Mm.
Ukiwa unaona wanakuwa wachache, wanapata hofu.
Yani
Yaani kwamba mbona kama nao wanakuwa wachache hivi. Mtaweza kwamba inaonyesha kama kuna ugumu, siendi.
hapana.
Okay.
Na sipati hofu kabisa tena ndo nakuwa naona kama nakuwa nina soko kubwa.
Okay. Sasa tofauti na Nchama kufanya kazi na msanii gani mwingine ama ni siri sasa za ndani? Kwa sababu najua kama uko studio pale najua ukutana na wasanii wengi sana.
Niko under label Megatown Records.
Lebo gani? Okay.
Ndio. Wasanii pale ni bado tunajitafuta.
Okay.
Ndio, ila pia kuna wengine wanakujaga, naona ma hip hop kama kina Nchama nawaona, ila bado sijafanya nao kazi.
Okay. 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 Sawa. So nataka kuniambia sasa hivi ikitokea lebo ambayo imekusikia kwenye ngoma ya Nchama ikataka kutoa kwenye lebo yako pale, inawezekana?
Ah, sasa ni under the carpet. Sijui.
Ni pesa tu. Hujapata pesa wewe, hujamwaga hela.
Yeah.
Itakuwa noma sana. Nchama, hebu ongea na mashabiki zako by the way.
Mimi nawapenda sana, nawashukuru kwa mapokezi yenu. Kwa hiyo mimi sasa hivi nitakuwa nachia ngoma mwezi baada ya mwezi.
Okay.
Ngoma nimeachia tarehe 19 mwezi wa 8, kwa hiyo tarehe 19 mwezi wa 9 naachia ngoma nyingine.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sasa hivi tumerudi kazini kabisa.
Kama mwezi baada ya mwezi.
Mwezi ya.
Unahisi itasaidia kwamba watu wakusikize kwa kila wakati?
Ya, sababu nimewaacha gap la miaka miwili huko na nusu. Kwa hiyo sasa hivi narudi, yani sitaki tena kama nimeachia ngoma baada ya miezi mitatu tena ngoma au miezi 6. Hapana, utaona huyu jamaa anatuchungulia. Mwisho wa siku atanizila.
Okay. Okay.
Sababu nilikuwa natumiwa DM hadi watu wananitukana kipindi niko kimya ile.
Aha.
Kwa hiyo hicho pia kilinipim, yani kilinipa nguvu kusema ah, kumbe nilikuwa nasikilizwa. Najua kipindi ukiwa unafanya kitu unaonekana kama watu hawakufuatilii. Ila ukikiacha ndio utaona hapa vipi.
Okay.
Sasa ukiona umeacha afu watu hawana time na wewe, au ujue hapa kuna tatizo.
Okay.
Lakini watu walikuwa wanani DM, wengine wananitukana wako personal kabisa.
Yeah, unazingua mzee.
Unazingua nini nini? Ah, nikasema basi poa. Uzuri na vitu nikirudi watanisikia na mambo yote yataishi.
Okay.
Yeah.
Wanasema generation ya sasa hivi ni kama haichezi vizuri na game inavyotakiwa yani. Yaani wao kama wanajikuta wakishaanza ngoma ya kwanza ya pili wanajiona kwamba wakubwa tayari, nasikilizia ndani imepoa. Yaani kanakuwa kama Diamond fulani hivi, ngoma si zipo?
Yeah. Yeah. Wapo wenye akili hiyo ambao nadhani wana akili sana finyu, wanaamini, wanafikiria hapo. Mimi nashukuru Mungu nimekaa na mabrother ambao wamefanya muziki kwa muda mrefu. Na waga nikikaa mara nyingi wananishauri na yani tunaongea nao vitu ambavyo vina make sense sana. Kwa hiyo hicho mimi hakinisumbui. Yaani mimi sifanyi muziki kwamba ni hapo nifanye muziki nipate bebes. Nikienda sijui kitambaa cheupe naingia bure, sijui nini. Hiyo huo sio muziki. Nafanya muziki ili unipe maisha kwa sababu natumia pesa kurekodi ngoma, pesa kushoot video.
Okay.
Kwa hiyo inabidi nifanye kazi, muziki kama kazi. Sio kama fame.
Okay.
Hicho sikitaki katika maisha yangu.
Okay.
Yeah.
Wewe utamjibu Khaligraph au ndo hutaki kufuata mkumbo?
Hapana. Waliomjibu wanatosha. Najua tukisema wote tumjibu sasa ni uharibifu wa mistari.
Ama
Tutatumia hata kwenye ngoma zingine huko.
maana mpaka watu wa Singeli nao wanamjibu sasa hivi.
Sema yeye ni challenge ambayo tunampa faida bila sisi kujua. Kwa sababu inaonekana yani imagine yule sasa mpaka sasa hivi inaonekana bado hamna mtu sijui aliye nani aliyemweza, kwamba tumepigwa na mtu mmoja.
Okay?
Tumepigwa na mtu mmoja.
Ah. Okay.
Tumechangia watu wengi afu yani wametupiga wote. Kwa hiyo hicho kitu ambacho mimi siwezi nikafanya diss track kwa Khaligraph, hata kwa msanii yoyote yule siwezi.
Okay. Okay.
Yeah.
Akijitokeza mtu amekuchokoza mzee unamwacha?
Tunaomba redio kubwa ambayo mimi nataka tu battle face to face.
Okay. Yaani kama tu
Zila anakuambia usinidiss me kwenye radio nigga. Battle me face to face. Face to face. Also anaandika njoo tuzungumze hapa.
face to face na hiyo nayo ni ngumu hiyo.
Face to face.
Kamdhalilishe hewani.
Wengi wanakimbia.
Okay.
Hawawezi.
Okay. Sawa, bana tumezungumza mengi sana leo na Nchama the Best kwenye Dozen Selection. Mimi ni Mchizi Kichizi. I hope mmeweza kuenjoy kile manoma. Endelea kubaki nasi. Asante kwa Pili pia ametisha behind the camera. Kuna kitu cha kusema?
Hapana.
Mashabiki unawaambia nini?
Wewe tu tayari kusikia ngoma yangu mpya inakuja soon.
Okay. Sawa. Peace.